Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi ni Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia fanya kutufollow ili uweze kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @JRMtitaTV, akaunti mpya ya Instagram @JRMtitaTVTZ, Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Na tunapewa nguvu kubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Kwenye social networks tunajua taarifa kubwa kwenye michezo ni kuhusiana na tetesi za usajili. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa na kumekuwa na tetesi kadhaa zikihusisha vilabu vikubwa vya hapa nyumbani, Simba, Yanga, Azam. Lakini pia kumekuwa na tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na kiungo wa Yanga Faisal Salum kwenda Azam FC. Sasa taarifa zimekuwa ni nyingi zaidi, lakini aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Manara ameona serikali kimya, pia alitolea ufafanuzi au aliongelea kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti picha ya Faisal Salum akisindikiza na caption ambayo inasema, naona kuna mijadala ya kitoto inaendelea hususan huku mitandaoni juu ya Faisal kusajiliwa Azam FC. Ni mjadala unaofanywa kichale au watu wasioelewa taratibu za mikataba ya football na ambao hawajui lolote kuhusu vipengele vilivyomo kwenye contract ya Fei na Yanga. Sikilizeni au nisikilizeni mimi, Fei mkataba wake na sisi ni hadi 2024 na hakuna clause ya kumruhusu kwa thamani yoyote ile, ila kwa matakwa ya Yanga. Hauzwi kokote na soon tutamuongezea mkataba wa kuendelea kuitumikia hii klabu. Puuzieni porojo na tetesi za hawa. Hii siyo Yanga ile ya mabibi na mabwana. Niishie hapo na mjadala mwingine wa kuuzwa Fei kwenda Azam ni another uchale kama wakuku kapanda baiskeli. Unaweza kuuza dhahabu au almasi na hata tanzanite, lakini huwezi kuuza madini ya yakut au ruby ranrubi. Fei ni zaidi ya hayo madini kwa klabu hii. Anazidi thamani yenyewe ya hayo madini. He is not for sale and the case closed. Akamtagi mwenyewe Faisal Salum Fei Toto. Manara ameliandika hilo. Kwa taarifa zaidi tutakufahamisha kupitia hapa J&R Mtita TV. Pointi ya msingi ni kuendelea kusubscribe, lakini pia komenti yako ni muhimu kwa hiki ambacho amekiandika Manara hapo chini. Komenti kwa vile ambavyo umeona ujumbe wake ameusema hapa kupitia Instagram. Tufollow leo kupitia mitandao ya kijamii kama @jrmtitatv kwenye Instagram, lakini pia akaunti mpya ya Instagram ni @jrmtitatv TZ. Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa ya ulinzi kwenye nyumba yako, ofisini kwako, sehemu yako ya biashara, kwenye yadi ya magari, kwenye malindo mbalimbali. Mbali na malindo, wanatoa huduma ya ufungaji wa CCTV kamera kwa ajili ya ulinzi kwenye jengo. Na ukienda pale Emaco Security Systems Limited utapatiwa ushauri, kwa sababu kuna engineer ambaye anaweza kufunga vizuri hizo CCTV kamera na kukupa ushauri. Lakini pia Emaco Security Systems Limited wanatambua huu ni msimu wa sikukuu, kuna matukio mengi sana ya kihalifu ambayo yatatokea kwenye msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya. Basi wao wamehakikisha huduma zao zitakufikia kwa punguzo la bei endapo utawahi leo kuhitaji huduma yao Emaco Security Systems Limited. Wanapatikana Uhuru Road, Rozana, mkabala na Vodashop. Watembelee leo kwa ajili ya kupata ulinzi na usalama wa mali zako. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, Maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.